Na mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Kama tulivyoshuhudia hivi karibuni kulisambaa video moja ikimwonyesha mdada mmoja akipiga nazi katika eneo la Maisara. Jambo hilo limenasibishwa na imani za kishirikina. Hata hivyo, muda mchache baada ya kuenea kwa video hiyo, tuliona picha pia zikisambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimnasibisha mfanyaji wa tukio hilo na mmoja wa ma-DJ ambaye anajulikana kwa jina la Aisha Hijabu DJ ambaye amekuwa akifanya kazi ya DJ hapa visiwani Zanzibar. Sasa Wasafi Media ikaona ipo haja sasa ya kumtafuta moja kwa moja ili kuzungumza naye na kujua je, ni kweli yeye ambaye amefanya tukio hilo. Maswali ambayo wapo watazamaji kwenye akili yao nimeyabeba mimi leo hapa kuzungumza na Aisha ili aweke wazi kuhusiana na tukio hilo. Mambo vipi?
Poa.
Hebu tuanze hapa, labda tukio lile limetokea, video zimesambaa, lakini muda mchache tu watu wakaweka picha yako na kusema kwamba tukio lile umefanya wewe. Kuna ukweli wote katika hili?
Yaani kama video labda wewe ulivyoziona the same na mimi nilivyoziona. Kwa hiyo yani sihusiki wala sina na wewe mtu hata simjui.
Labda kutokana na mtindo kwa sababu ile video inamuonyesha ule mdada amevaa hijabu, amejifunga hijabu kiasi ya kwamba ni mtazamo ambao mara nyingi umekuwa ukionekana nao. Labda katika hilo unazungumzia.
Mimi nisema unajua kila mtu ana uhuru wa kufanya anachotaka. Kwa hiyo yeye katumia na kaona kufanya vile kwake ni sawa, basi ni sawa, lakini naomba tu Watanzania waamini kwamba yani yule sio mimi na sihusiki kabisa na ile video. Yani wakati mimi mwenyewe niliona video status na wala sikujijua kama ni mimi. Unajua sometimes unaweza kufanana na mtu lakini usijue mpaka ushtuliwe. Nimeona na nilivyoona si yani nimeipita tu mpaka nilianza kupigiwa simu ndo nikaona hata nione hiyo video hiyo, kumbe.
Mara ya kwanza taarifa za tukio lile au mfanyaji wa tukio lile limenasibishwa na wewe, taarifa ya kwanza umeipata wapi?
Kuna rafiki yangu alinipigia simu wakati mimi nishaiona, lakini sikujua kama yule mtu tunafanana, nimeona kawaida. Kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, kuna video nimerushiwa, nimeambiwa ni wewe. Nikamwambia nirushie video gani? Akanirushia. Baada ya kunirushia akaniambia, unajua watu wanaongea sana, inasema sana kwenye magrupu jamani. Hivyo yani nilijisikia vibaya, lakini baadaye nikarecover, nikaona ni sawa, mazali sio mimi, it's fine.
Ulipokea taarifa yoyote au simu kutoka kwa familia yako?
Nyingi tu nimepigiwa, lakini familia yangu wanajua kama sio mimi. Wao wanajua kwamba ni mtu ambaye labda anafanana na mimi, na unajua yani kile kitu kwa sisi hapa Wazanzibari, kitu cha ushirikina ni kitu kimoja ambacho yani is out of yani ni yani kiko nje sana na maadili yetu na nini. Kwa hiyo mtu hataki kuona, yeye anakuona mtu tofauti. Kwa hiyo hata wazee wangu walinipigia simu, vipi naona kuna video imesambaa hivi na hivi na hivi, mtu anapiga nazi nini. Mimi nikamwambia mimi siye kweli.
Wewe mwenyewe ulionekana kuweka katika status zako, labda uliweka kwa sababu gani?
Unajua yani niliweka mwanzo nilikuwa nachukulia utani, lakini sasa kila simu zinavyozidi nikajua kumbe hichi kitu kiko serious kweli. Yani mwanzo nilijua utani tu, nimeweka, watu wameweka na mimi nimeweka. Kwa sasa zile simu zinapoingia nikajua kumbe ilikuwa kama kiki.
Na matukio yale ambayo yamefanywa au matukio kama lile hujawahi kulifanya kwako?
Yani mimi sijawahi kuwa na imani yote ya kishirikina kwenye maisha yangu. Sijawahi wala sijawahi kufikiria.
Kwa wewe unautizamaje tukio lile na taswira ya sasa ilivyo?
Unajua sasa hivi watu kwanza hizi imani za kishirikina sasa hivi kama zinapitwa na wakati, unajua maisha je uchawi, unajua zidisha uchawi na kwa sijui na kwa nini. Kwa hiyo kwanza ni mambo ya kishamba, mambo ya kizamani. Kurogana kwa sababu unamroga mwenzio ili weje. Na kama watu wanasema kaenda kupiga nazi ili sijui awe star nini nini fahamu lakini ukitaka watu wengine wanasema wanaandika pale ukitaka kuwa DJ mkuu naye kapiga nazi. Nasikia, lakini Sio kweli ustaa hupatikani kwenye ushirikina, wala maisha mazuri wala kufanikiwa sio kwenye ushirikina.
Kupitia Wasafi Media sasa tunataka kufahamu neno lako la mwisho kwa wale ambao wanodhani kwamba ni wewe lakini pia jamii yote ambayo pengine ilitizama video ile na kuona labda watu wengine wakikunasibisha na wewe. Nini kauli yako kupitia Wasafi Media?
Mimi niseme tu kwamba yani Watanzania wenzangu, Wazanzibari wote, yani nakataa kwanza, sio mimi, yani nakataa kwa herufi kubwa, sio mimi wala sihusiki. Yani mimi mwenyewe ile video nimetumiwa kama walivyotumiwa wao, na nimeona kwenye status za watu kama wanavyoziona wao. Sihusiki, na naomba yani wasiseme kitu ambacho hawana uhakika nacho, kwa sababu mtu anaweza akakutangazia mbaya ndiye yeye wakati yeye hana uhakika nacho kitu.
Nikushukuru sana. Huyo ni alikuwa Aisha DJ ambaye ametoa ufafanuzi kuhusiana na tukio ambalo amekuwa akinasibishwa nalo la upigaji wa nazi, na hili ni tukio ambalo linaitwa ni tukio la imani za kishirikina, na bila shaka tumeweza kusikia maelezo yake na namna ambavyo ameelezea tukio hilo. Endelea kuangalia na kufuatilia peji zetu kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Hii ni Wasafi Media inaripoti kutoka.